Kusema kwamba karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha leo katika siku ya Jumamosi hapa kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina. Mimi ni yule yule tena ambaye ni mtayarishaji wa kipindi chenu cha kila siku cha Good Morning Africa, Good Morning East Africa kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina pamoja na kule Washington DC. Dr. Patrick Nigula nikishirikiana na Abdul Shatri wa Swahili Villa Online TV ambaye ndiyo producer wa vipindi vyetu na katika mijadala, mahojiano na kadhalika. Tumefanya mahojiano mengi, tumekuja katika breaking news nyingi, na sasa hivi mnaweza tu mkasema tu ya kwamba tupo kidogo tumejaribu kama kuchukua kama sio break, lakini bali tunafuatilia kwa karibu sana siasa za East Africa hususan katika nchi yetu ya Tanzania, na ambapo huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu Tanzania wa madiwani, ubunge na urais. Tumeona uchaguzi uliopita katika nchi yetu ya Tanzania hapo wa serikali za mitaa ambao walikuwa wanachagua viongozi tu wa vitongoji, mtaa na vijiji, na kumekuwepo na matukio mengi ambayo sio ya kidemokrasia na sio ambayo yanaleta picha nzuri sana katika nchi yetu ya Tanzania hapo, hususan ukiukwaji wa taratibu ambazo zimewekwa na wizara au wahusika na uchaguzi ambao walikuwa wakisimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza tukianzia ambao ni TAMISEMI, waziri ambaye wa nchi kupitia ofisi ya rais ambaye amepewa dhamana hiyo. Taratibu hizo hizo tu kuanza katika uandikishaji, zoezi zima kabisa limeonekana katika matukio na video nyingi sana ambazo zimesambazwa katika mitandao ya jamii zinaonyeshwa ukiukwaji wa utaratibu tu kwanza wa uandikishaji. Alafu pili, anakuja waziri aliyepewa dhamana anatoa taarifa kwa Tanzania, Afrika na dunia nzima kwamba zoezi la uandikishaji lilienda vizuri kabisa, na rais mwenyewe, mmemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kumalizia mwaka wa 2024 ameoanisha na kuzungumzia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulikwenda vizuri kabisa, wakati kulikuwa kuna matukio ya mauaji katika maeneo. Kwa mfano, nitatolea mfano Manyoni. Mlimuona makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Lissu akienda katika maziko kwa mmoja kati ya viongozi wao katika chama cha Chadema ambaye aliuawa, kwenda kumzika Manyoni pale. Nafikiri kama sikosei, kama sio Manyoni mnaweza mkanisaisha. Na sehemu zingine nafikiri Tunduma kuna kulitokea mauaji, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kumalizia hotuba yake ya mwaka 2024 amesema kwamba uchaguzi ulikuwa wa uhuru, wa haki na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa mimi nafikiri labda tunaishi katika nchi mbili tofauti ambazo zinakuwepo na kuwepo na matukio ya uhalifu, ya uuaji wa Tanzania. Labda rais hapewi briefing, au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafichwa na wasaidizi wake. Lakini uhalisia huu ambao upo katika mitandao katika siku, katika hii tunaishi katika dunia ya teknolojia ya information system, ninashangaa sana na kupata na wasiwasi na viongozi wakuu wa nchi ya Tanzania kama hizo taarifa hawanazo au ni wanafanya makusudi. Sasa tuende kwa haraka haraka katika uchaguzi huu mkuu unaokuja huu wa mwaka 2025 huu mwezi Oktoba nafikiri hapo Tanzania, mnaweza mkanisaisha kama siko sahihi. Lakini sasa Kwanza kuna uchaguzi wa ndani wa CHADEMA ambao kuchagua viongozi wakuu kabisa wa kitaifa, wa makamu mwenyekiti, mwenyekiti na wenye viti na nafikiri wenye viti wa mabaraza yote ya CHADEMA pamoja na wajumbe nafikiri wa baraza kuu pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu wa CHADEMA ambao unaendelea mida hii tunaozungumza wakati huu, na uchaguzi wao unafikiri unahitimishwa tarehe 21 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Na ukiangalia media zote karibia mwezi mzima zinazungumzia uchaguzi wa ndani wa CHADEMA, lakini wamesahau kwamba kuna uchaguzi mkuu unaokuja Tanzania ambao una sheria ambazo haziko bora na hazitakuja kuweza kusaidia kuwepo kwa uchaguzi ambao uko huru na wa haki na wa kidemokrasia hapo Tanzania. Lakini sasa tusubirie yatakayojiri katika uchaguzi wa ndani wa kitaifa wa CHADEMA. Nafikiri CCM na wanafanya mkutano yao sasa hivi sambamba na CHADEMA. Sijawahi kuona katika siasa vyama vikuu vya upinzani vinakuwa na kalenda moja ya mikutano mikuu na uchaguzi katika kalenda ya ambayo ni mwezi huo huo na wiki hiyo hiyo. Nafikiri kuna matatizo vile vile ambapo Tanzania labda hili hawajaliona. CHADEMA wanakutana Dar es Salaam, CCM wako Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo basi niseme tu ya kwamba kuna matatizo makubwa sana, lakini la muhimu kweli kweli kuna mambo matatu ambayo hayajadiliwi na hivi vyama vya siasa hapo Tanzania, hususan hiki chama kikuu ambacho kimeweka serikali hapo Tanzania. Hili linahusiana na matatizo makubwa ambayo Watanzania wanakabiliana nayo sasa hivi: kutokuwepo na ubora wa elimu, kutokuwepo na miundombinu bora ya elimu hapo Tanzania, kutokuwepo na ubora wa afya na kutokuwepo na miundombinu ya afya hapo Tanzania, na la mwisho ni kutokuwepo na ajira za leo za vijana wa leo Tanzania na za kesho, yaani kutokuwepo kwa kazi za leo na pamoja na kazi za kesho kwa Watanzania. Kwa hiyo hili la kutokuwepo kwa ajira ambalo linakwepwa na chama kilichokuwepo madarakani, na wanajaribu kuwasukuma vijana katika ajira ambazo sidhani kama zinaweza kustawisha ustawi wao wa jamii hapo Tanzania. Tutakuja kulijadili hili katika kipindi chetu kijacho. Kwa hiyo basi, Abdul Shatri, naona bora nimalizie hapa kwa kusema tu ya kwamba kwa wale ambao hamja subscribe, nendeni mkasubscribe American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Kwanza subscribe American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, ambao tunakuleteni tuseme tu mazungumzo ambayo yatajaribu kumuelimisha na kumpanua fikra Mtanzania katika mwaka huu wa 2025 ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na urais. Je, hizi sheria, kanuni, taratibu zilizowekwa zinakidhi mahitaji ya vyama vyote vya siasa Tanzania au zimetengenezwa kukidhi mahitaji ya chama ambacho kiko madarakani? Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Dr. Patrick Nigula wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu pamoja na kuweka comment. Peace.